Chizzi Podcast. What's up, what's up, what's up with Rapture NK. Tunaenda Western Kenya.
Magharibi, mkoa.
Magharibi mazee, mkoa wa Magharibi.
Ah. These are the Westerners.
The Westerners mazee, wale. Ah, they are our people.
Ah, Westerners nawapenda mzee.
They are our people.
They are our people. Yeah. Eh?
Na Praise Kasongo alienda huko, so there's a lot that went, it happened.
Yeah. Mm. Eh.
Kulikuwa na sugarcane maneno huko.
Mm. Ah, Mumias. Mumias, unajua Mumias tunawajua sababu ya hiyo specifically.
Yes. Yes.
Western Province pale Mumias ndio.
Pale miwa.
Pale hivi hata mtu akikwambia nimetoka Mumias, unamuulizaga uliwacha shamba ya miwa ukuje kufanya mjengo Nairobi?
Umekuja na miwa.
Usiniongeleshe hivyo wewe. Usiniongeleshe ujinga, unasikia? Uniwachane because
Mkambani nyinyi muko na nini?
huku mko na nini? Kama sio mawe yenye mko nayo huko. Because unajua mimi hupenda.
Ndio.
I like to trigger.
Yeah.
Nikikutana na watu wangu.
Unawatrigger.
Na watrigger, na watrigger.
Na wanakuanga vocal.
Najifanyanga hata sija focus. Uliacha eka 5 ukuje Nairobi and then anaanza kunifuata, umesemaje?
Jamaa na process.
Au umesemaje?
Kucha. Hebu kucha.
Nani waje nikwambie? Kama hakuna heshima yenyewe.
Hatuwezi ishi. Nairobi ni heshima ndio itatumisha. Kuna Mluhya tushaiongea, kuna Mluhya alinipata mahali, then we just started talking.
Yeah.
Wa maze.
Mm. Mm.
Hii Ukambani hata muna ukulima maana yani muna ni kukumbe kumbe, yani muna chuna chuna shamba hivi.
Mm. Mm. Mm.
Shamba unashimba. I was like, what dog?
Unalima, unaweka jembe, unakonga chini,
Atuambia sisi
mnaguzaguza juu.
tunagusagusa tu juu.
Mm.
Atuambia hata ugali hatujui. Ugali yenu ichaiva.
Eh.
Ugali nataka ukiwe hata ukiwa na mafuta ya kari unashika hivi haishiki hiyo ugali.
Mm. Eh. Yes.
Namwambia bro ni sawa, you are proud and that's good.
Mm. You are proud bro. Nyinyi mnakuwaga proud of that kind of thing. Unajua ya kusuffer na vitu kama hizo. Sisi hatu.
Anyway, sawa.
Yeah.
So magharibi kumekuwa hivi.
But magharibi kunaendaje? Mm.
So Salasya was there speaking.
Mm.
Actually, the event was because I think they're giving bonuses to farmers and wanauza.
Yeah. I think ni wakulima wa miwa, they have something
Wameambiwa something. You know, when Kasongo goes somewhere, he just tells them, I'm giving you money.
yeah. Mm. Tumefika hapo.
Guy, bro.
Tumefika hapo.
Bro. So ameenda anasema, oh, niko na kakitu niwapatia. But you know, he spoke last as the president.
Yeah.
So kina Salasya, they're the local heroes.
Mm. Mm.
Salasya came out as a young politician, and I think he's, unajua yeye ako DAP kama Natembeya.
Yeah, ako tap.
Ako tap, eh?
Mm. Tap sasa ndio legend nasema huko by the way.
Ndio,
Ndio nasema huko because ANC ilikuwa dissolved I think like 3 days ago.
yeah. Yeah.
Sasa hakuna story na amani.
Hakuna amani huko kwa hawa wakubwa, wakubwa wapati amani.
Unajua hakuna. And then Ford Kenya pia.
Musalia has dissolved himself. For the Kenya ni ya kitambo.
They are claiming haina hata member of parliament, so ni chama iko.
Okay.
So ile yenye iko na mbunge na governor ni hiyo. Haina wengi but wako na sauti.
DF were the biggest voices. Natembeya na Salasya, those are the biggest voices in the Western.
Yeah, the biggest voices in Western, yeah. Mm.
Salasya aliongea, he was there talking about Mr. President, Mr.
Mm.
President, Mr. President. And what I noticed, kuna wale wanasiasa wa kitambo na wenye wana support UDA.
Yeah.
Wana
Wanainama, wana kiss the ring.
anaisema sema, yeah, mazee, hey, mazee Kasongo, everything is okay.
Kasongo.
Don't worry, don't listen to the haters.
Eh? Sisi watu wa Western tumeamua ni wewe. Ai, Kasongo akisikia hiyo anasikianga utamu.
Anafurahia, anasema, mi hapa kuna kura.
Anafurahia manzee.
But then Salasya was like giving him a hint of the reality on the ground.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Anamwambia, oh, yo, my friend, this thing called SHA, guys don't like it, it's not working.
Mm. Yeah. Mm.
NSSF haijawahi saidia mtu kwa hii dunia. Housing projects, they are not employing young people.
Mm. Wa. Unajua hizo ndio miradi mbili zile zenye Ruto ameweka like housing na hii SHA.
Yeah. Ameweka invest invest pesa na roho hapo.
So zote zote Salasya alizipiga manyahunyo.
Wazee.
Na hii hata I don't think hiyo ndio kitu iliuma Ruto. I think ni reaction ya crowd.
Hey, ni ukweli.
Vile alisema tu kwanza housing alisema sasa mwalimu anafanya kazi hapa Mumias.
Yes.
Anaishi hapa Mumias, anatoka kwa boma yake hapa Mumias. Akienda kwa payslip wanamkata pesa ya nyumba.
Now, how?
Nduru ilipigwa na watu wa hiyo area. Bwana mwambie.
Hey, think about that. Ruto ni kama kusikia hiyo.
Hakusikia hiyo point.
Bana.
The guy lives there. Anaenda kufunza hapo.
Yes.
Payslip imekata housing. Hao bali kutoka kwa boma hapa kuku ni mimi nimelea.
Hebu just imagine huo jamaa ana complain aje kwa bar.
Of course he's upset.
The local bar. Because unajua hata hizi kana amani. Na nyinyi ndio mnalipa pesa ya manyumba, nyinyi ndio watu wenyu mnafuata msururu, nafuata nini?
Yes.
Wananikata kwa lazima. Mimi nikiangalia kwa pesa nimejaribu kucomplain.
Really? Hawanisikii.
But it is painful. Salasya alibonga na wase ile kitu iko kwa roho ya watu.
It was real, eh?
Because remember siku hizi kuna county governments.
Yeah.
So ziko na employees in those areas.
In those areas.
Kama ni Machakos ina employ watu wa Machakos wana work for the government.
Yeah. Yeah.
So it doesn't make sense kuwakata hiyo housing na wako nyumba.
Yeah, wako home, it makes no sense.
Wako home na wanakatwa hiyo do. As in, and then this SHA aliitandika. Niliona wamama wamefurahi.
Yeah, it's imekuwa na maissues.
Wamama walifurahi. Na hiyo ndio point ya kwanza Ruto alianza nayo vile alianza kubonga.
Alisimama yeye akaanza kuattack immediately what
Nakasema makofi.
Salasya had spoken.
Usimni mtu aseme makofi.
Mi sitaki kusifiwa. Sitaki kusifiwa. I'm not trying to make people happy.
Yeah, I'm not trying to make you happy. Mimi sitaki kupigiwa makofi.
Nyinyi hamuna hata payslip. I'm like, whoa, bro, come slowly.
Ay, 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 ay.
Eish.
Aliongea mbaya.
Aya, kama una do mse akutambuagi.
Aliongea mbaya. And then unajua Ruto, I don't know kama anajuanga kitu si watu. Unajua lazima ujue communication ndio ujue kitu si watu. Because watu wenye tumeishi kwa streets, tunajua conversation ikiingia, because once
Yeah. Iki. Ari umesema? Mtu akiongea mbaya.
ukiguza especially the lifestyle and the class ya society yenye niko ile uko wewe hata kazi uko nayo, unaanza kusikia unaniambia nini?
Maze.
Nakulanga kwako. Nakulanga nishai kuomba pesa. Jamaa anageuka.
Sijai kuomba. Si ndio, na unakosana na mse wiki mzima mpaka apology zikuje baadaye.
Yeah, so president kuuliza watu, kongamano ya watu wamekuja kukuona.
Yeah.
Watu wamekam kukuona K.
Yes.
And then nauliza kuna mtu akona payslip hapa?
Imagine. This is so bad.
Nauliza Wakenya kuna mtu akona payslip hapa? Sasa kama hamna payslip mnateta nini mambo ya Sasa unajua wale watu wa Western, huyu jamaa anaanza mambo gani tena?
Kwao kwanza. Alafu unajua ile kitu niliona Kasongo haelewi, kuna kitu inaitwa MP ni member of parliament, ni representative. Huyu mtu ndio sauti ya hawa watu.
Yeah.
But this guy when he stood he said, huyu jamaa ana complain kuhusu kwa sababu ni yeye tumemkata pesa nyingi for this SHA.
Yeah.
It's like, no, this guy speaks for the people. Whatever he says is a representative of how the people feel.
Mumias.
Na ndio maana huna booing hapo. So you can't stand up. Ukikataa huo mtu, umekataa hao watu.
Watu wa Mumias. Na unajua wako home.
That's so obvious. Bana. Ni nini huyu jamaa haoni hiyo kitu?
Alikuwa amejam. Ruto alikuwa amejam. Na siku hizi nimeona hiyo ni trend yake, anaonyesha na amejam kabisa akibonga.
It's by force, eh?
Sababu ni kama alikuwa na, remember simekwambia Salasya ako tap.
I go tap, man.
Na hiyo ndio wave.
Ndio wave.
So Salasya anajua what is going on on the ground, na anajua ako na haya
On the ground. On the ground, eh? Like ranking.
because hayuko saidi ya Wetangula, hayuko saidi ya Mudavadi, hayuko saidi ya Rai, hayuko saidi, ako tawe.
Ani ex tawe, tawe. Hayuko na Raila kabisa.
Ako saidi ya tawe, unaona?
No.
And that's why wananchi walifurahia sana speech yake. So huyu the president anasahau ameenda ngome, unajua inaitwa ngome.
Ngombe ni hiyo kongamano.
Sio ni vile, si, yeah, si kuna time nilikuchanua nikakwambia the president alikuwa anasema anaenda Western.
Dhome tuseme. Yeah. Yeah.
Na watu wa Western walikuwa wameshapata report.
Report.
Na walikuwa wameanza kuongea kwa vitu kama bunge la wananchi.
Oh yes.
Rais anaenda kwa ngome ya TAP. Anafanya ziara ya magharibi. Wakati huu akikuja ajaribu kusikia malalamishi ya wananchi.
Kusikia.
Wakati huu tunakuomba.
Hey. Hey.
Ai.
Bado jamaa maze ni kunini, ni kuforce.
Yeah, niko force. And then akona ma sycophants because all the other leaders apart from Salasya, I think all the other ones.
Yeah, everyone else is a yes, yes, yes person.
Yeah, uliona mpaka Atwoli alianza
Truly, man. Ai, ameongea hapa hata hatujasikia.
kumlamba mzee.
Hey, maze. Azae, maze. Hey.